Ikiwa mistari yako inalingana, basi wewe ni mtu ambaye una bahati, una busara na hupendi mambo magumu katika maisha. Una tabia nzuri na unajali sana. Mikono inaweza kutuonesha tabia za watu na mambo wanayoyapendelea hususan katika mahusiano ya kimapenzi. Katika viganja vyetu huwa kuna mistari ambayo inaweza kubainisha kwamba wewe huwa unapenda nini katika mahusiano. Na kwa jina lingine tunaweza kusema kwamba hii ni mistari ya upendo. Nadhani mpaka sasa utakuwa umeshaelewa kwamba ni mistari ipi ninayoimaanisha kutokana na picha ambayo unaiona hapa. Sasa kuna namna ya kuitumia mistari hii ili uweze kujua kwamba wewe huwa upo vipi unapokuwa katika mahusiano na tabia zako ziko vipi hususan katika swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Pia hata kama una mwenza, unaweza ukafanya zoezi hili la kuangalia mistari katika kiganja chake na ukajua kwamba yeye ana tabia gani katika mahusiano. Sasa unachotakiwa kufanya ili kuweza kuisoma mistari hiyo kwa usahihi kabisa, unatakiwa kuweka viganja vyako kwa pamoja, yani kwa mtindo wa kama unashukuru, kama mnavyoona hapo kwenye picha. Sasa hakikisha viganja vyako vinakuwa sawa kabisa, yani visipishane hata kidogo. Yani kama ni vidole basi viwe sawa kabisa, vimekutana kwa pamoja. Kisha utachagua muundo ulionao kati ya hii ambayo nitakutajia hapa, then utajionea wewe mwenyewe. Jambo la msingi kabisa, hakikisha umesubscribe channel hii ili usije kupitwa na masomo yetu ambayo ni mazuri sana. Pia kingine, hakikisha una like video hii, na kama utakuwa na maoni yoyote kuhusiana na somo hili, tuachie comment hapo chini nasi tutakujibu. Karibuni sana. Sasa tuanze na kundi la tatu ambapo unakuta mstari wa mkono wa kushoto unakuwa upo juu kuliko mstari wa mkono wa kulia. Kama upo hivi, jua kwamba wewe ni mtu ambaye huwa haupendi kukurupuka kabisa katika swala zima la mahusiano. Na pia wewe huwa hauchukulii mahusiano kama ndio chanzo cha furaha yako. Lakini unapoamua kuchagua mtu katika mahusiano, basi mtu huyo ni lazima awe anatoka katika jamii tofauti kabisa na jamii yako. Hawa ndo wale watu ambao huwa wanaoa mbali na kwao, au kama ni kuolewa anataka aolewe na mtu wa mbali kabisa kutoka kwao. Huwa hawapendi kabisa masuala ya kuolewa au kuoa mtu wa kijiji kimoja au sijui mtu wa kabila moja. Yaani kwao hiyo hawapendi kabisa. Wanataka mtu wa mbali kabisa, mtu ambaye ana tamaduni tofauti na jamii yake. Na pia kama mistari yako ipo namna hiyo, wewe ni mtu ambaye unapenda kwa kutumia macho yako, yaani kutazama. Na pia wewe ni mtu ambaye unajiamini sana. Wewe ni mtu mwenye malengo na unayejitegemea, ambaye unakabiliana na magumu kwa urahisi sana. Tukija katika kundi namba 2 ambapo mstari wa kushoto unakuwa upo chini. Wewe ni mtu ambaye unapendelea mpenzi ambaye amekuwa kiakili na mwenye busara kukuzidi wewe. Na watu wenye aina hii ya mistari huwa ni wazuri sana katika suala zima la mahusiano ya kimapenzi. Huwa wapo romantic na wanazingatia sana katika kufuata sheria za kijamii. Wewe unapenda sana kusikiliza kile kinachotoka ndani mwako, kitu ambacho kinakusaidia sana usikosee. Kundi namba 1 ni wale ambao mistari yao inalingana. Sasa ikiwa mistari yako inalingana, basi wewe ni mtu ambaye una bahati, una malengo thabiti na unapenda mahusiano yaliyotulia, yaani mahusiano stable. Una busara na hupendi mambo magumu katika maisha. Una tabia nzuri na unajali sana maoni ya wengine. Hebu tuambie, wewe viganja vyako ni namba ngapi? Na je, una maoni gani kuhusiana na tabia zilizotajwa? Tuandikie comment hapo chini nasi tutakujibu. Asanteni sana.